Kama nchi tumepiga hatua kwenye kuweka mazingira ya miundombinu na kuongeza pia wataalam wa elimu maalum ili basi wawe wa kutosha katika shule mbalimbali hapa nchini. Hata hivyo, bado kuna changamoto katika mazingira ya kuweka usawa katika usomaji na ujifunzaji kati ya wanafunzi wenye ulemavu na wale ambao hawana ulemavu, hasa tukiangalia ulemavu kama vile changamoto ya akili ama ulemavu wa akili pamoja na usonji. Imekuwa ni moja kati ya makundi ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaonekana yameachwa nyuma, lakini ziko taasisi ambazo zenyewe zimejitahidi angalau kusogea mbele kuweka mazingira kama hayo, na ni vizuri pia tukajifunza kutoka kwenye taasisi hizi, na hapo inakuja ile dhana ya kwamba ni namna gani sasa wanafunzi ambao wana ulemavu ama watoto wenye ulemavu wanaweza wakasoma pamoja na wale ambao hawana ulemavu, hawana changamoto yoyote, na wakajisikia vizuri na kukawa na mazingira ambayo yanawawezesha wote kwa pamoja kujifunza kwa kiwango kile kile ambacho mwanafunzi asiye na ulemavu ataelewa, basi hicho hicho pia mwanafunzi ambaye ana ulemavu aweze kuelewa. Moja kati ya shule hapa jijini Dar es Salaam ni Josephian Schools ambayo kwa namna moja ama nyingine imeweka mazingira kama hayo, na tumewakaribisha maafisa wake watueleze ni wamewezaje kufanya hivyo na ni jinsi gani pia na wao wanatoa elimu kwa wengine ili kuweza kuiga mfano huo ama kuenda katika mkondo huo. Tunaye Atubariki Mfingwa, huyu ni naibu mkuu wa kitengo cha elimu maalum katika shule hiyo. Karibu sana Mfingwa. Lakini pia tunaye Aikande Munisi, huyu ni mtaalamu wa tiba ya vitendo kama sijakosea wa Josephian Schools. Karibuni sana.
Asante sana.
Tunafurahi kupata ugeni wenu na mtatuambia pia mnavyofanya katika shule yenu, lakini hebu tuzungumzie dhana ya coexist wanasema kwa kimombo, yani kwamba wanafunzi wenye ulemavu na wale ambao hawana ulemavu wanaweza wakasoma kwa pamoja na mambo yakaenda vizuri.
Asante sana.
Hii inawezekana ikiwa kuna mazingira kama yapi vile?
Watoto ambao wana usonji na wenye matatizo ya akili wana changamoto nyingi kwa kiasili, yes. Lakini shule ya Josephian inajitahidi sana kuwasaidia. Kwanza inasaidia kuibua vipaji vyao. Yeah. Kwa hiyo wanapokuwa kwenye mazingira ambayo ni rafiki, watoto wenye usonji kwa mfano wana tabia ya kujifunza kwa kuona. Yeah. Kwa hiyo tunajitahidi kuweka wao na watoto wengine waone wako sawa na waibue vipaji zaidi kutoka kwao. Sisi tuone kama wataalamu kwamba mzazi anaweza asione na jamii isione kwa sababu ya namna ambavyo wanaitafsiri usonji wenyewe ulemavu wa akili. Lakini anapokuja kwa mimi mtaalamu, naona uwezo mkubwa sana kwa mtoto na nina uwezo wa kumsaidia sana kuona uwezo wake na mazingira yanakuwa rafiki zaidi kumsaidia. Ndio.
Atubariki yeye ni mtaalamu kwenye eneo la ulemavu wa akili pamoja na usonji.
Wa akili na yeah.
Naona ndio eneo ambalo umeamua kulipa kipaumbele sana. Kwa nini na sio ulemavu wa aina nyingine?
Ni eneo ambalo tumeamua kulipa kipaumbele kutokana na kwa muda mrefu sasa tunaona kama taifa limepiga hatua kwa aina nyingine za ulemavu wa viungo, usikivu na wasioona.
Yeah. Yes.
Lakini kuna hili kundi dogo la watoto wenye changamoto ambayo kwa namna moja au nyingine jamii inachukuliwa ni watoto wasioweza kufanya. Sasa kutokana na hilo tukaona sasa kwa nini na hili kundi sisi tusiliwezeshe? Ndio maana sasa tukaamua sisi kufocus na hili kundi dogo ambalo bado jamii iko nyuma kwa kufanya uhamasishaji, uelimishaji, lakini pia hasa katika suala la elimu kwa sababu walikuwa bado na ni watoto pia ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza.
Yeah.
Kwa hiyo tukaja na mfumo wetu ambao pamoja na kwamba na changamoto zao, basi tujaribu tuweke kitengo ndani ya shule, lakini sasa kujaribu kuwapeleka madarasani kuona je, huyu mtoto kwa muda mrefu sana amefungiwa, ametengwa, akiwa na wenzake anaishi vipi?
Na wengi wakiona mtoto kama huyu ni kama wanamficha hivi.
Ndio.
Yeah.
Yani ukiona
Anakosa kupelekwa katika maeneo ya elimu kusoma.
Unyanyapaa.
kumpeleka na kuchanganyika na wenzake.
Sasa kutokana na asili ya mtoto pia nafikiri jamii, mapokeo yatoka huko nyuma yamesababisha hiyo hali kuendelea.
Yeah.
Lakini kadri tulivyoendelea kukaa na mtoto mmoja mmoja, kukaa nao kuona, tukagundua kumbe kuna vitu vya tofauti ambavyo wanaweza kuvifanya zaidi ya sisi tunavyoona.
Lakini wanaweza kuvifanya zaidi. Tunasema mtoto anajifunza akiwa na watoto wenzake.
Mm.
Kwa kumweka katika eneo fulani ambalo utamhudumia yeye kama yeye bado haisaidii.
Mm.
Nimfundishe kuongea, sijui kufanya nini, lakini hana pa kuvitumia au pa kujifunza. Basi huyu mtoto akae na watoto wenzake darasani, awaone wanaishi vipi. Basi kwa kuona, tumesema huyu mtoto anajifunza kwa kuona, ataona, atajifunza, kesho na yeye atafanya. Na wanaenda mbali zaidi kufanya zaidi ya mtoto wa kawaida anavyoweza kufanya, wako vizuri sana.
Eh.
Sasa baada ya sisi kukaa kuona kumbe hawa watoto wana kitu cha ziada ambacho wanaweza kufanya tofauti na sisi kama wazazi, kama jamii tunavyoona kwamba akae mwenyewe tumeshamchukulia ni msumbufu, nishapoteza, ashakata tamaa.
Mm. Yaani unaona kama basi huyu nishapoteza, yani mtu ashakata tamaa eh.
Lakini kumbe unaweza ukaenda mbali zaidi na ukafaidika naye saa nyingine tofauti na mtoto wa kawaida mwingine unayeweza kumuona.
Yeah.
Kwa sababu huyu mtoto mwenye, pamoja na kwamba tunasema ni mlemavu wa akili na usonji, kumbuka kuwa na usonji sio ulemavu wa akili, ni hali tu inayomsababisha yeye ashindwe labda kutumia akili yake vizuri, kwa sababu ana vitu vingi vinavyomsababisha yeye ashindwe kufanya kitu fulani.
Mm.
Lakini unavyomtengeneza kwamba unamfundisha, inafika mahali zile zinakuwa ni kama routine kwake, kwa Kiswahili sijui tunasemaje, kwa anaweza kufanya
Yaani vitu anavyofanya kwa kila
Kama ratiba yake ya
kila siku, ni
siku, maisha yake ya
kila siku.
ratiba yake ya kila siku, anaweza kufanya zaidi au unavyoweza kufanya.
kila siku
Nikimwambia akadeki hapa, labda andike hesabu ni za kuzidisha, akafanya vizuri kuliko mtoto mwingine wa kawaida.
Mtu anaweza akajiuliza hapa, tumezungumzia wanafunzi wote hawa, haijalishi hali zao, kusoma katika mazingira sawa.
Mm.
Faida zake ni zipi haya yakitendeka, na inawezekana vipi? Kama ambavyo umetugusia hapo, inawezekana pia uwezo wake ukazidi hata yule ambaye ni mwanafunzi ambaye anaonekana wa kawaida.
Kufanya kazi na mtoto ambaye tunasema na ulemavu wa akili au usonji, kwanza inahitaji tunasema collaboration au teamwork.
Mm.
So mtu mmoja au wawili wanaweza kumwezesha huyu mtoto vitu hivyo tunavyovisema vikaonekana. Kwa ninavyofanya mimi niwezavyo, mtu wa tiba kwa vitendo, akawepo mtu wa tabia, ndipo utakapomwezesha mtoto kuona kumbe mtoto ana potential hii.
Yes.
Kwa faida ziko nyingi. Faida mojawapo inamuongezea mtoto yeye binafsi kujiamini, kwa sababu alishaanza kukataliwa. Kwa anavyopewa nafasi anaona kumbe mimi ni sehemu ya jamii, naweza nikaishi na kama wenzangu na wasinichukulie kama niko tofauti na wao.
Tofauti.
Yeah.
Hiyo ni faida ya kwanza. Mtoto mwenyewe anaongeza kujiamini. Kwa anafanya jambo hapa, hata kama kuna mtu mwingine ataona kama mbona imekuwa, lakini anakuwa amefanya kwa uwezo wake wote, yani anajiamini.
Mm.
Faida ya pili kwa mtoto huyu tunasema unaweza kuibua kile alichonacho ambacho kwa macho yetu ya kawaida tusingekiona, kwa sababu uwezo wa kukionyesha hana, ila mpaka wewe kwa utaalamu wako uweze kuibua na ukaonyesha kwamba anaweza kufanya hiki na kukiendeleza.
Yeah. Eh.
Faida ya pili. Faida ya tatu tunasema tunapunguza utegemezi kwa hawa watoto.
Yes.
Kadri wanavyofundishwa na wanavyoendelea kuelewa, wanaweza kufanya vitu vyao na changamoto zao hivyo hivyo, lakini akaweza kumanage kufanya mambo yake bila usaidizi mkubwa sana kwa kiwango ambacho jamii inaona.
Mm. Kwa hiyo ukimzuia, ukimficha ndo unazidi kuongeza sasa utegemezi.
Hiyo ndo faida kubwa sana, unazidi kuongeza.
Yeah.
Mtoto anasema anazaliwa na tatizo moja, kadri unavyomweka kuwa peke yake unazalisha changamoto ya pili, ya pili inaleta ya tatu, hivyo hivyo.
Nyingine.
Lakini unavyomuexpose kwa watoto wenzake, kwa jamii, akaona kumbe mimi natakiwa kuishi hivi, jamii iko hivi, kwa anakuwa anajaribu, anajaribu. Nafika mahali mzazi unaenda kazini, uko safi, unajua nimwache mtoto wangu, nimwambie hapana chakula pale mezani, atakula.
Yes.
Sio lazima awepo mtu, hauna haja ya kumfungia tena, najua hapa ni nyumbani, sitaki kukimbia kwenda mbali. Kwa kama alikuwa anafungiwa, unapomfungia kila siku anajua kumbe mimi ni wa kufungiwa, kuna yangu kufungiwa ni kukimbia.
Yeah.
Lakini ukimzoesha kwamba huwezi kufungiwa, haya ni maisha yako, inafika mahali anazoea na mzazi una
Eh. Sasa tuna mtaalamu hapa bana wa tiba kwa vitendo eh. Hebu tuambie unafanya fanyaje yani hiyo tiba kwa vitendo unafanya fanyaje?
Okay.
Kwa sababu unajua mtu mwingine akiona anaona kama ni kazi ngumu, mtu ambaye kwa mfano ana labda changamoto ya ana ulemavu wa akili ama tuseme ana usonji, yale mazingira pia ama huo utaalamu ulionao pia unaweza kuna zile basics ambazo mtu anaweza akazitumia akiwa nyumbani akazitumia kumsaidia mtoto ambaye ana changamoto kama hiyo.
Ndio.
Wewe una basics ni ama vitu gani vya muhimu vya kutumia?
Sawa. Jambo la kwanza, watoto wenye usonji ambao tunaweza kuwasaidia wana tabia ya kujitenga, wanakaa wenyewe, hawanaga rafiki.
Yeah.
Sasa tunawasaidia sana kuwaweka kwenye jamii ya watoto wengine, kuongeza uwezo wa kujiamini, lakini kuona ni sawa kukaa na jamii ya watu wengine.
Yes.
Lakini jambo la pili aliposema madam kuhusu kujitegemea, sisi watu wa tiba kwa vitendo tunamsaidia mtoto kuweza kufanya majukumu yake kuanzia asubuhi mpaka anapolala. Mtoto anaweza kuwa na miaka 9 au 10 lakini hawezi kupiga mswaki mwenyewe, hawezi kuoga. Mzazi anakosa amani kumwacha peke yake.
Yeah.
Hata unaweza kupata msaidizi wa kazi anashindwa kumsaidia namna ya kufanya. Kwa hiyo tunamsaidia mtoto kuweza kujua zile hatua zote. Huu ni mswaki, nichukue, nipige, ninawe. Watoto wengi wenye usonji wanachanganya. Anaweza akachukua mswaki akasimama akasubiri. Kwa hatua inayofuata haijui.
Ajui.
Ehe. Kwa hiyo kuna muda tunatumia njia za picha kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho, kuonyesha namna ya kupiga mswaki, kuoga, kufua nguo ili kujitegemea aendane na umri wake sawa sawa.
Na mazingira yenu ya shule ndio kama hivi, sio?
Lakini ndio. Lakini pia tunakuwa tuna club, watoto wanajifunza kulima, wanajifunza kufua, kuna club za muziki. Watoto wa usonji pia wana shida za hisia, tunaita sensory hypersensitivity.
Yeah.
Unakuta mpo tu kwenye hali ya kawaida lakini anaziba masikio, anaona sauti imekuwa kubwa au ni ndogo, anapiga kelele sana, au anapiga wenzake au anajipiga yeye mwenyewe.
Yes.
Kwa hiyo tunawasaidia sana ku level hizo sensori zao au hisia zao kuwa sawa sawa.
Yes.
Lakini pia kuna shida pia ya kwenye kuandika, tunaita fine motor skills. Mtoto anaweza kuwa ana umri mkubwa lakini kushika penseli hawezi, anashindwa kusoma, anashindwa kuandika. Kwa hiyo tunawasaidia sana watoto kuweza kuwa sawa na masuala ya elimu kwenye kuandika, kusoma na kila kitu kwenye masuala ya elimu, ambacho pia walimu pia tunashirikiana nao.
Kwa kiujumla ni kwamba mnawashughulisha, yani mnawashughulisha, yani wanakuwa hawakai, kuna activities nyingi zinafanyika zinawasaidia.
Ndio. Yeah, kwa sababu shule yetu imekuwa tumekaa vizuri kwa sababu tuna mwalimu, tuna wataalamu wa tiba kwa vitendo kama mimi nilivyo, tuna wataalamu wa tabia, tuna wataalamu wa lugha, lakini tuna hizo club.
Yeah.
Kwa mtoto anakuwa na ratiba ya kuanzia asubuhi mpaka anapoondoka yuko.
Sawa sawa. Kwa ujumla sasa ni kitu gani ambacho mnakishauri sasa kwa jamii na serikali kwenye kuweka mazingira kama haya ambayo imeweka kwenye shule yenu?
Na wazazi.
Cha kwanza ni uelewa kwa jamii.
Yeah.
Kwanza kwa mzazi mwenyewe, mzazi aone uwezo mkubwa kwa mtoto kuliko madhaifu ya mtoto. Lakini pia jamii iwapokee na watoto kama watoto wengine na wanaweza kufanya zaidi ya watoto wengine.
Yeah.
Lakini pia serikali imeendelea kujitahidi sana na jambo zuri ambalo imeweza kufanya, lakini kuendelea kutoa uelewa zaidi kwa sisi watoa tiba, kuendelea kusaidia shule, hospitali, vituo maalum pamoja na taasisi mbalimbali kuwasaidia watoto kuendelea kukuza ujuzi wao.
Sasa na nimeambiwa pia mna program ya kuhamasisha pia na kuishirikisha jamii ili ije kwa pamoja msaidiane katika kulifanikisha hili. Labda tugusie kwa ufupi kabla tujamaliza.
Sawa.
Yeah.
Kabla nigusie kwa ufupi, nina jambo dogo la kuzungumza fupi sana.
Yeah.
Tuko hapa kwa ajili ya kuendelea kuihamasisha jamii, wazazi wapokee hawa watoto. Kwa pia ni wakati huu pia tunaweza kutumia nafasi hii kuziomba shule binafsi, kwa sababu shule nyingi binafsi tunasema wamekuwa wakitumia mitihani ili mtoto apate kuingia, lakini huyu mtoto huwezi kumpima kwa mitihani.
Yeah.
Kwa sasa ni wito wetu sasa wawapokee. Wawapokee, imeonekana uhitaji kwenye jamii ni mkubwa na wanaweza. Kwa ni wito wetu sasa wafungue vitengo kama hawawezi, sisi tuko tayari kuenda kutoa elimu kwa sababu shule ni chache zinazofanya hizi. Tuko tayari kwenda kutoa ushauri na ni kwa namna gani wafanye. Uhitaji kwenye jamii ni mkubwa na wazazi wameelemewa. Serikali inajitahidi kufanya, lakini nayo pia inaelemewa, uhitaji wa jamii ni mkubwa. Kwa hiyo ni wito wetu kwa wamiliki wa taasisi binafsi wawape nafasi ya watoto.
Sasa labda tunaweza kumalizia kwa programu yenu ambayo mnatarajia kuifanya.
Sasa kuendea huko, sisi pia tuna programu yetu ambayo tumeianza toka mwaka jana. Tunaenda kwa timu inasema tuwape nafasi.
Yeah.
Lengo letu ni kuhamasisha jamii pia kwa ujumla kuhusu huyu mtoto aweze kusoma katika mazingira rafiki. Kupitia programu hii tuna fundraising dinner gala yetu ambayo imelenga kujenga miundombinu rafiki kwa hawa watoto wetu, lakini pia watakapomaliza darasa la 7 tunaona wanaenda wapi. Pia kufungua kituo pale pale cha tunasema ni Vocational Skills Center ambayo itamsaidia mtoto hata kama amemaliza la 7 Kwa ujuzi mdogo aliyopata basi aendelee pale hata kama atakuwa haja qualify kwenda sekondari. Kwa hiyo tutakuwa na fundraising dinner gala yetu tarehe 3 mwezi wa 5. Tunakaribisha sana wanajamii, wadau, watunge mkono.
Naam, shukrani sana. Pengine kwa mtu ambaye angependa kupata huduma zenu na kushiriki katika programu zenu za uhamasishaji, labda mawasiliano au jinsi gani ya kuwapata?
Wadau wote wanaweza kutufikia kwa namba zetu za simu. Nitaitoa ya kwangu ya kama mkuu wa kitengo 0752 86 66 27.
Naam, tunakushukuru sana. Asante sana.
Asante sana.
Haya, na bila shaka pia kwenye mitandao ya kijamii mpo
Ndio, Josephian School.
Josephian Schools.
Tunapatikana YouTube, Instagram, Facebook kwa Josephian Schools.
Yes. Yeah. Itakuwa njia rahisi pia zaidi ya kuwapata Josephian Schools ambayo iko Mbezi Beach hapa Dar es Salaam kama sijakosea.
Rafia. Rafia.
Yeah.
Rafia. Sawa. Kwa hiyo unaweza ukatembelea pia kwenye mitandao ya kijamii ukawapata vizuri. Tunakamilisha hivyo.